Karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Aso Farm TZ. Leo hii tunawaletea ni namna gani unaweza ukafanya kuku wako waweze kuwa na afya nzuri, tiba, lakini pia uweze kasi ya ongezekaji wa kutaga na pamoja na kufanya kuku wako yai liwe na kiini cha njano ya kukolea. Unachokiona hapo, hizo ni mboga za majani, ni mboga mboga ambazo tunatumia kama mboga. Lakini pia wakati huo Aso Farm tunalima shamba kwa ajili ya mifugo yetu ili tuweze kukufanya wewe mtazamaji uweze kuenjoy na uweze kufuatilia ni namna gani unaweza ukafanya kuku wako awe mzito, aongeze kasi ya kutaga, lakini pia awe katika hali nzuri ya kufurahi, lakini pia wakati huo ni tiba. Aso Farm TZ tunakuletea ni namna gani unaweza ukawapa kuku wako mboga mboga kama tiba, lakini pia wakati huo kama chakula, kuweza kufanya kuku wako hawe katika hali nzuri ya utagaji, yai liwe kiini cha njano kabisa kukolea, lakini pia kufanya kuku wako awe na uzito. Karibu sana Aso Farm TZ uweze kujifunza ni namna gani utafuga kisasa na kuweza kuishi kifalme. Wengi wetu au wengi wenu walikuwa wanauliza video zetu kwa nini zinapanda bila maelekezo. Video sababu ya kupanda bila maelekezo ni namna gani tunakuonyesha kulingana na vipindi vyetu vinavyoenda. Kuna kipindi kinakuonyesha hali halisi ya kuku wetu wanavyoenda, wanavyofurahi, wanavyochangamka, afya zao, lakini pia tuna vipindi vya kuelimisha, kufundisha ni namna gani utaweza kufanya kuku wako waweze kuwa katika hali nzuri, hali ya kuchangamka, waweze kuwa katika afya nzuri. Leo hii tunakuja kukuonyesha ni namna gani kuku wetu, video zinazopanda, kuku wetu wanachangamka, kuku wetu wanakuwa na afya nzuri, unafurahi, unaenjoy, ni namna gani tunafanya wawe katika hali ile. Leo hii tunakuonyesha kwamba tunatumia mimea asili. Lakini pia Aso Farm TZ kuna watu walikuwa wanauliza, vipi bata ukiwachanganya na kuku hawana madhara raba kwa sababu wanahala, si wanafanya nini? Hapana, kuku na bata hawana madhara yoyote kwa sababu bata na kuku ni jamii moja. Lakini pia changamoto ya bata kuhala ni kwa sababu wanakuwa na ugonjwa wa muhalo, coccidiosis. Ule ugonjwa ni unatibika kabisa, bata yuko vizuri, ana sifa za kuku. Bata tumezoea kuwaweka katika hali ya uchafu, ndio maana walikuwa ni wanahala. Bata anahala kwa sababu anaishi katika mazingira machafu, anakula uchafu, anachezea matope, maji, mpaka watu wengine nafika hatua mpaka wanaingia vyooni kabisa. Aso Farm TZ tunakuonyesha ni namna gani utafanya bata wako awe msafi, bata wako anatibika, huo ugonjwa unatibika kupitia mimea asili. Unaweza ukaitibu typhoid, unaweza ukatibu coccidiosis, unaweza ukatibu kideri, lakini pia unaweza ukatibu ndui na gumburo kupitia mimea asili, kupitia mboga mboga tunazotumia kama mboga, kama chakula, lakini pia kupitia shubiri mwitu, kupitia azola, kupitia majani yetu ya kawaida tunayoyaishi. Hawa ni kuku wetu, tazama kuku wetu ni wameshiba, wanafurahi, wanachangamka, wanaenjoy. Ni kwa sababu kuku wetu wanatumia mimea asili. Tizama kuku alivyo. Kuku ni msafi, kuku ni mzuri, mguu mweupe utafikiri kapakwa mafuta. Lakini pia mtazame kuku anavyoshambulia hayo majani. Hii ni namna gani na kuonyesha kabisa kwamba kuku unavomzoeza ndivyo atakavyokuwa. Mlishe majani yetu, mimea asili, mlishe mboga mboga ili uweze kupata kupunguza gharama za chakula, uweze kupunguza gharama za madawa, lakini pia uweze kuipata faida kubwa. Hiki unachokiona hapa sio gharama, ni swala la kuchukua mbegu ukapanda sehemu, ukavuna, ukaweza kulisha kuku wako wakawa katika hali nzuri, hali ya kukufanya wewe sasa uweze kuipata faida kubwa, mtaji kidogo. Tizama Aso Farm TZ. Kipindi kilichopita mabanda yalikuwa ni yamejaa haya. Wateja wetu ni kila kukicha tunawakaribisha kuchukua kuku wako uweze kujipatia kuku wa mfano, uweze kuenjoy katika swala la ufugaji. Lakini pia sio kwamba tunauza kuku tu, tunatoa darasa ni namna gani kuku wako utamfanya hawe katika hali unayoitaka wewe, utamfanya kuku wako ni namna gani hawe katika mazingira unayofikiria kwamba wewe ni kiwango unachokihitaji, kwa sababu sasa hivi ufugaji ni mashindano.
Ili sasa uweze kushindana na huyo unayeshindana naye, zingatia yafuatayo: tumia mimea asili, lisha kuku wako, zingatia usafi, zingatia chakula kizuri, zingatia tiba, zingatia chanjo ambazo ni tunatumia sisi mimea asili, ili uweze kufikia namna gani yaweze kufikia malengo yako. Karibu sana Aso Farm TZ, jifunze ni namna gani utaweza kufuga kuku wako katika hali ya gharama ndogo kabisa, lakini pia kutegemea kupata faida kubwa. Hiki unachokiona ni mimea asili. Hapa unakopaona ni mboga mboga, ni mchicha. Kwa leo tunakuonyesha ni namna gani mchicha utakupa faida katika swala zima la ufugaji. Ufugaji mchicha ni una faida kubwa sana. Unafanya kuku wako aimarike mifupa, lakini pia unafanya kuku wako aongeze kasi ya utagaji, lakini pia wakati huo huo mchicha unakufanya kuku wako kiini cha yai lako kiwe cha njano, na ubora wa yai ndo ubora wa kifaranga pia. Kama yai lako litakuwa liko katika hali nzuri ya ubora, ndo vifaranga watapotoka wakiwa katika hali nzuri. Vifaranga unaona hapa hivi, hii ni product ya mimea asili, kwa sababu kuku wetu mama zao ni wamekula vizuri, wameweza kutupa mayai yaliyo bora, yalipo katika kiwango kizuri, ndo maana unaona pia kuku wetu hawateteleki. Unatizama kuku wa mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, ukimlinganisha unaweza kufikiria labda na miezi minne, mitano mpaka sita. Wengine kuna kuku kwa kumtizama hivi mtu anaweza kafikiria labda ana miezi minne, mitatu, mitano. Huyu kuku ni ana miezi miwili. Lakini tizama kuku wetu walivyo. Tizama kuku wetu wanavyofurahi, tizama kuku wetu wanavyoenjoy. Ni kwa sababu wanakula chakula kinachostahili, wanakuwa na mafuta mengi, wanaenjoy. Tunazingatia tiba ya mimea asili, lakini pia tunazingatia chakula bora, sio bora chakula, chakula bora, maji na usafi wa mabanda. Banda liwe kubwa, banda liwe na mwanga, lakini pia banda liwe safi. Mwache kuku ajitawale, mwache kuku afurahi, mwache kuku ale katika mazingira yatakayomfanya sasa huyo kuku wako awe katika hali ya kukufanya wewe uweze kujipatia kipato chako na uweze kufikia malengo yako. Unaona kuku wetu walivyo, wengine wako kule ni wamelalia tayari, kuna kuku wengine hapa ni wanataka. Tumechukua mazingira kutengeneza kitaru ili kuweza kufikia malengo yetu. Kuku wetu unaowaona ni kuku wa kienyeji kabisa, hatuna mchanganyiko. Sasa hivi awamu hii tumetaka kukuonyesha ni namna gani kuku wa kienyeji pia anaweza akafikia level ya kuroila, lakini pia anaweza akafikia level ya Sasso. Ni kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya matunzo, na ni kwa sababu wewe umeamua kufanya nini katika zoezi zima au swala zima la ufugaji. Fuga kisasa, ishi kifalume. Karibu sana Aso Farm TZ. Jifunze ni namna gani utaweza kufikia malengo yako kupitia ufugaji wa kisasa. Asante.